Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Oh yes, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Ni time nyingine tena tunakutana katika chama la wana Top Level TZ. Leo bwana mwanamuziki Konde Boy Harmonize Tembo, sasa hivi unaweza kumuita CEO mpya wa Konde Gang Worldwide. Bwana Harmonize bwana, kuna posti ambayo ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, posti ambayo inatembea kweli kweli na watu wamemiminika kweli kweli kwenye kucomment kuhusiana na posti hiyo. Harmonize ameposti posti fulani hivi, lakini posti hiyo moja kwa moja inaenda kuwalenga watu ambao yeye anahisi kuwa amewalenga kwenye hiyo post. Unaona amemlenga Dudu Baya na Juma Lokole, lakini na hata wakina Mwijaku pia. Kuna watu wengi sana ambao imewalenga, wala watu ambao wana vidomodomo wanaongea ongea sana mjini. Bwana, Konde Boy amekuwa ni mtu fulani hivi, mara nyingi huwa ni mtu wa kuongea kweli, mara nyingi huwa hawezagi kukaa na kitu moyoni. Yaani kama kuna kitu kinaona kinazingua, yeye huwa anakichana live. Na leo bwana, kwenye ukurasa wake na kwenye page yake ya Instagram, Harmonize ameposti picha fulani, clip fulani ya video yake mpya na Ibra TZ. Lakini kwenye chini ameandika maelezo kama hivi ifuatavyo. Ameandika kuwa pole sana mdogo wangu Ibra TZ, huwezi amini ndio nagundua sasa hivi kuwa kumbe maswali yote uliyokuwa unaniuliza nilikuwa na kujibu kwa lugha ya kigeni. Hapo akaweka emoji fulani hivi kama anacheka fulani hivi. Nawe ukome kuuliza kimbea, maana ulikuwa unaniuliza kama unanichimba. Sasa wambea dawa yake wewe wajibu kwa kizungu tu. Bwana, Konde Boy anakuambia bwana Ibra awe anawajibu kwa kizungu tu. Lakini Harmonize akaendelea kwa kusema kuwa hakunaga mbea anayeongea kizungu. Hata hawa wakina sijui Juma Lokole, Dudu Baya wanaotukana watu huko mitandaoni Instagram, dawa yao kizungu tu, mpaka wakagugo washachelewa. Hivi ulinielewa au nikutafsirie? Maana nahisi ulikuwa unaitikia tu. Bwana mzee baba, hivi unaweza ukahisi hapa Konde Boy alikuwa anamaanisha kitu gani?
Unajua ile video yake ile mwanzoni pale, umeona?
Yeah, ndio.
Pale mwanzoni pale walikuwa walipigiaga na simu, umeona?
Ndio.
Ibra alimpigia Jeshi. Hello mjeshi, uko wapi?
Ndio.
Harmonize anakuwa pale anamjibu I'm chilling in my home. Sasa umeona? Kwa hiyo sasa pale ndio hicho kitu anakimaanisha kwamba alikuwa anamjibu Kiingereza, kwamba anamuuliza maswali lakini anamjibu Kiingereza. Na maswali hayo alikuwa kama anataka mchimbe kitu fulani, akawa anamkatisha Kiingereza na Ibra akakaa kimya, umeona, anaitikia. Sasa hapa Harmonize amemuuliza, hivi mdogo wangu ulikuwa unanielewa kweli au nikufundishe au nikuelekeze nilipokuwa naongea nini? Lakini kuna comment nyingine naona hapo chini kwamba Ibra alijibu. Yeah.
Ibra bwana, hapa Ibra amejibu kwa kuweka alama ya kucheka. Amecheka kidogo. Hapo akasema kuna wambea wengine international kama dada yangu Mange. Akwambia kama dada yangu Mange, kizungu kimelala.
Wow.
Nilikuwa nakuelewa mzee.
Kumbe bwana alikuwa anaelewa bwana Ibra. Sio kwamba mtu wa mchezo mchezo alikuwa anaelewa.
Hatari sana. So yes.
Alafu unajua hapo kaandika kwamba mimi sio anasema hivi, sio kama dada yangu Mange.
Yeah.
Mange anajua Kizungu. Kwa hiyo naye ni mbea bwana yake, si ndio?
Ndio, ndio.
Mange anajua Kizungu, kwa hiyo huwezi kumchenga popote vyovyote vile.
Live mzee.
Ukiangalia kama kina Juma Lokole, kina Dudu Baya wanajua kweli Kiingereza?
Bwana.
Yeah.
Mimi namsikiaga tu Dudu Baya akiongea Konki Master. Sasa sijui yeye.
Lakini hujawahi kumsikia Kiingereza.
Nisikie kusikia akiunganisha.
Juma Lokole hajawahi kumsikia akichamba Kiingereza.
Bwana yule jamaa ndo hata kidogo sio kumsikia.
Bwana Harmonize amewasema bwana wa Mbeya hivi hadi sisi au?
Yeah. Hapana, sisi sio wambea bwana.
Unajua Kiingereza wewe?
Labda wewe.
Yeah, mimi najua.
Hapa kimo mzee. Hapa kimo.
I know how to speak.
I'm like now. Bwana, lakini tujue kwamba kuwa Konde Boy Harmonize huwa mara nyingi sana huwa anaingia kwenye migogoro na mtu kama Dudu Baya.
Yeah.
Huwa mara nyingi sana kunakuwa na maneno fulani ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii yeye na Dudu Baya.
Yeah. Alafu kama unakumbuka hizi siku za nyuma wakati Diamond Platnumz anaenda kupiga show Kigoma kule 10 years of Diamond Platnumz, umeona?
Yeah.
Na Dudu Baya tulipiga naye interview na alimuongelea shit sana Harmonize, sijui mlapanya, makonde, sijui mlamavi, umeona?
Yeah.
Hivyo vitu ambavyo Dudu Baya aliviongea, lakini ukiangalia Harmonize alikaa kimya na sijai kumsikia Harmonize anamjibu neno lolote baya Dudu Baya, umeona?
Yeah. Yeah.
Lakini tena leo hii tumeona Harmonize ka post hivi.
Yeah.
Sasa hapo unajenga image gani hapo?
Unajua ukimwangalia Harmonize kwa mbali fulani unaweza ukamuona kama ana yani ana zile tabia za kichibuchibu za kimondimondi.
Mpole fulani hivi
Tukumbuke kama wiki mbili zilizopita baada ya Diamond Platnumz kumtambulisha Zuchu, naye alikuja Diamond aliposti kitu kama hichi, akasema kuwa makini huko mitandaoni kwenye DM yako na watu kama akina Mwijaku.
Yeah. Mwijaku.
Umeona? Kwa hiyo na Harmonize naye leo amekuja na kuwa kuna Juma Lokole akina Dubai.
Amekuja kina Juma Lokole. Alafu unajua nini? Mwijaku anamkubali Harmonize.
Ndio,
Umeona? Na Juma Lokole huwa anamuongelea sana Harmonize pamoja na Dudu Baya, umeona?
ndio,
Lakini tumeona kama Diamond Platnumz yeye alisema uwe makini na kina Mwijaku, au sio? Leo hii tena Harmonize Tembo Jeshi amesema ili dawa ya hawa wambea kina Juma Lokole kina Dudu Baya ni Kiingereza tu, hawaelewi mpaka wakaguge ndo waelewe. Wakienda kugugo tayari washachelewa, umeona?
Yeah.
Na ikumbuke kwamba Harmonize ni mtu ambaye kwanza unajua sometime Harmonize kama comedian fulani, unajua sometime anakuaga serious, lakini muda mwingine anakuaga kama anafikishaga ujumbe kama comedian.
Yeah, yes. Yeah.
Lakini ukiangalia walikuwa Dudu Baya alikuwa anamuongelea vibaya sana Harmonize.
Yeah.
Umeona?
Ndio.
Kuna maneno ambayo alikuwa anatoa Dudu Baya, alikuwa anamuhusu Harmonize, ni maneno ambayo alikuwa ni kwa mtu mwingine ni vigumu sana kuvumilia.
Yeah.
Lakini Harmonize alikaa kimya sana, umeona? Hakujibu chochote, umeona? Leo hii Harmonize tumeona kama kajibu fulani hivi, au unaonaje hapo mzee?
Bwana, hii imeenda kufura kama dongo fulani ambalo amelitupia kwa watu fulani. Lakini Konde Boy tukijue kwamba sasa hivi bado wako namba 2 on trending katika ngoma yao mpya ya One Night Stand ambayo ni nyumba ya Ibra Tz ambaye amefanya na Konde Boy. Ni ngoma ambayo iko moto kweli kweli. La hii itakuwa labda ni kitu kingine cha ziada kwa Ibra Tz kujitambua zaidi kwamba sasa hivi ameingia kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava na anaenda kuwa mmoja kati ya wasanii wakubwa sana Tanzania.
Yeah. Ndio.
Ukumbuke kwamba ni wasanii wachache sana ambao wanafika hata pale namba 2 on trending. Ni wachache sana. Lakini nyimbo mpya ya Ibra Tz imekaa namba 2 on trending kwa siku ya tatu sasa hivi. Tutegemee labda muda mchache unaofuatia atakuwa namba 1 on trending. Ni vitu ambavyo tunasubiria kuviona, labda ataweza kuweka historia yake ya kipekee yake.
Ndio.
Lakini wewe kwa Ibra ujio wake na Harmonize kumwambia hivi, unaweza ukaangalia ukaona kitu gani kati ya Ibra na Harmonize, hizi combination mbili ambazo vile vinaenda pale Konde Gang?
I say mimi naona yani ni kitu fulani hivi yani mi image ambayo unayoiona ni image fulani hivi ya kwamba yani watafika mbali sana.
Yeah.
Kwa sababu tunaona, unajua kitu kinaonekana bwana wazi, umeona?
Yeah.
Kazi ambazo wanatoa zinaonekana wazi. Ukiangalia Konde Gang, Harmonize alitoa album, umeona?
Yeah.
Na hiyo album kuna baadhi ya video ambazo tumeziona ziko poa sana. Ni video sio za kitoto, umeona? Na tena tumeona tena EP ya Ibra nayo iko fresh, ipo fire. Na mi naona kabisa kitu kuna image fulani inajengeka kwamba watafika mbali sana.
Yeah. Mwanzoni wakati Ibra Tz anaanza kutambulishwa, tukumbuke kwamba watu wengi sana walikuwa hawajamuelewa Ibra Tz, na wengine wakisema kuwa Konde Boy Harmonize amekuwa kama amechukua garasa hivi.
Ndio.
Kwa upande wako unavyoona, kweli Ibra Tz ni garasa kama watu walivyokuwa wakisema mara ya kwanza, ama unaona kuna kitu gani hapa ambacho umekigundua kwa Ibra Tz?
Umesema ni nini? Hebu nifafanulie kwa wewe.
Yeye inamaanisha hivi ni kwamba mwanzoni wakati Ibra Tz anaanza kutambulishwa na Harmonize kuanza kutoa nyimbo zake za kwanza kabisa, kuna watu ambao walikuwa hawajamuelewa Ibra Tz, lakini hapa mimi siwezi kuficha, hata mimi mwenyewe hata ni mmoja wapo yani.
Ndio. Ah, kweli kweli. Ulikuwa jambo
Nilikuwa pia bado sijamuelewa hivi. Unajua mtu kumuelewa kwa haraka haraka na kwa sio poa.
Unajua nikwambie kitu nini? Watu walikuwa hawajaziona kazi za Ibra. Umeona? Ndio maana watu walizani Ibra alipotoa ile ngoma moja, wakawa wana compare, walikuwa na compare na upande mwingine ule upande wetu ule wa WCB, Zuchu, umeona?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu Zuchu alitoa ngoma nyingi, yani kwa wakati mmoja alitoa ngoma karibia mfululizo kama 3 4 hivi mfululizo, umeona?
Yeah. Yeah, yeah.
Lakini kwa upande wa Konde Gang, Ibra alitoa ngoma moja ile, na kuna baadhi ya watu wakawa hawajaelewa kabisa ile ngoma, umeona? Lakini sasa hivi ndio wanaanza kumuelewa sasa Ibra ni nani, umeona? Na mimi naona Ibra yuko fresh, umeona, kwa kazi ambazo amezitoa ni kazi poa sana.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Wewe kwa upande wako pale tunakuwekea Tommy Flavour, tumekuwekea Zuchu na Ibra. Nani unamuona yuko juu zaidi ya wengine hapa?
Kila mtu na kiwango chake cha kuimba, umeona? Kwa sababu unajua kuna viwango vya kuimba, au sio? Na kupitia hivyo viwango vya kuimba kuna mashabiki wanamkubali msanii huyu, kuna mashabiki wengine wanamkubali huyu, umeona? Na kuna mashabiki wengine dam dam kabisa na Ibraah. Umeona? Kuna mashabiki wengine dam dam kabisa na nani? Mimi hapa siwezi kuweka wazi, umeona? Kwa sababu mimi hapa ni translator. Mimi natoa habari kwa watu. Kwa mimi nikianza tena kuweka wazi mimi hapa niwe na watu watanichukuliaje sasa mzee, eh? Sitaki bifu mimi bwana.
Sitaki bifu. Utajua wewe mwenyewe. Lakini ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kama Harmonize kuwasema wale watu ambao wanakuwa wanasumbua sana mitandaoni, Juma Lokole na Dudubaya, kama watu fulani ambao Ibraah TZ wao wanafichana fichana kwa mambo yao ambao wanakuwa wanani huko.
Hivi ngoja nikwambie, nikuulize swali. Unaona wakitumia Kiingereza wa Mbeya hatutaelewa?
Hapana, kwanza Kiswahili ni lugha moja tamu sana yani. Yaani Kiingereza hata akiingii kwa Kiswahili ni lugha moja tamu sana. Kwa hiyo tubakie tu hapa hapa kama Kiswahili chetu tuishi nacho hivi hivi kama ambavyo inaelezwa na Rais wetu John Pombe Joseph Magufuli, kama Kiswahili ni lugha moja tamu sana, amazing, na pia ni moja kati ya lugha ambazo zinaongelewa sana barani Afrika kwa sasa hivi.
Tutumie Kiswahili chetu.
Sasa mfuatiliaji wa Top Level TZ, hii ndiyo posti ambayo aliposti Konde Boy Tembo for Everybody, Harmonize CEO mpya katika record label ya Konde Gang, akikwambia kuwa amini ndiyo nagundua sasa hivi kuwa kumbe maswali yote uliyokuwa unaniuliza nilikuwa na kujibu kwa lugha ya kigeni, nawe ukome kuuliza Kimbea, maana ulikuwa unauliza kama unanichimba. Sasa wambea dawa yake wewe wajibu kizungu tu. Hakuna wambea wanaongea kizungu, hata hao wakina sijui Juma Lokole, Dudubaya wanaotukana watu, kuchimba watu huko Instagram, dawa yao kizungu tu, mpaka wakagugo washachelewa hivi. Bwana, si tuishie hapo, tumfuataji wa Top Level TZ. Ilikuwa ni moja kati ya posti ambayo ameposti Harmonize Konde Gang katika ukurasa wake wa Instagram. Sisi tulikuwa tunajaribu tu kukuwasilishia bwana, kutokana na vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi, kwa sababu ni watu ambao wako kwenye trending bwana namba 2.
Kweli. Bana, ndugu mfuatiliaji wa Top Level TZ, jukumu letu sisi ni moja tu, kukuletea habari ambazo zina trend sana kwa mitandao ya kijamii na si nyingine ambazo zina happen hapa hapa ndani ya Tanzania. Bana, kwa kubonyeza button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kaa kidogo, bonyeza kengele na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu punde tu tunapoziachia hapa hapa ndani ya Top Level TZ. Niite Ndoleli TZ,
Nijue kama Ngove Zidoni mnyama mkali.
Bye bye.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.